Tulizungumza kwa kuwa wenye kufanya maasi ndani ya safari ni aina tatu. Tukamtaja wa kwanza ni aliyefunga safari, lengo na dhamira ni kwa ajili ya maasi. Huyu tukasema hatokusuru, hatojumuisha. Wakati atakapobadilisha nia akatubia, ndipo safari twaihisabu ya imeanza hapo. Wa pili ni mtu miskini yuwasafiri safari ya halali, enda kufanya biashara, enda kutembea tu. Wajua kutembea tu pia ni halali. Mwenyezi Mungu atuambia kul siru fil ardhi, tembeeni ardhini, lakini muwe na malengo. Fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum, angalieni wale waliomkosea Mwenyezi Mungu mwisho wao ulikuwa vipi. Yatakiwa ukisafiri, ikiwa twatakiwa tusafiri tuangalie waovu, kadhalika pia tusafiri tuangalie na wema. Ikiwa kuangalia waovu ili tuepuke maovu yao na kuwatazama wema tuyashike mema yao. Sasa ni mtu amesafiri safari ya halali, lakini kwa bahati mbaya mule safarini akapambana na kidudu mtu ha? Akapambana na nini? Kidudu mtu, ima mwanamke au dili la haramu. Ukapigiwa simu, bwana, kuna kadhaa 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 kadhaa, bwana, kuna unga wangu huko kanitukulie. So, tunafikiri tumefahamu tukisema unga, kuna unga wangu huko utapewa niletee. Yaani ndani ya safari, yeye miskini alikuwa safari yake yuenda nzuri, au akapigiwa simu akapewa habari, bwana, umesikia huko wendako fulani wazungumza kwamba wewe ni kadhaa, ngoja mimi nenda huko huko atanitambua. Miskini alikuwa yuenda, hana kinyongo na mtu, hana lengo la kumshambulia mtu, hana lengo la kumtukana mtu. Sasa ameibadilisha ile safari, imekuwa ndani yake kuna lengo baya. Tumefahamu vizuri hapa? Je, tumefahamu tofauti ya huyu na wa kwanza? Wa kwanza ni kwamba kuanzia mwanzo, from the beginning, safari yake ilikuwa ni mbaya. Huyu wa pili safari yake ilikuwa nzuri, kwa bahati mbaya garini pale mpambana na toto, amekaa nalo na toto likajiingiza kwenye tairi ya mbele yeye mwenyewe. Nafikiri mmefahamu, kama ukufahamu si yako. Na yeye miskini badala kusema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, akaona ni opportunity, madamu amejigonga. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia hawarudishi jambo lolote. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uelewe kwamba hii tabia iko yaendelea upande wa kike na upande wa kiume. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fikiria hili tukio wewe utaliona vipi? Lakini ujue kwamba kuna watu wana matukio mabaya. Amekuja kwa Mtume yuwashtaki, akamwambia ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin, mke wangu akinyoshewa mkono hakatai. Mke wangu akinyoshewa mkono hakatai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia talliqha, muache, hafai huyo. Mwanamume amwambie Mtume inni uhibbuha, lakini mi hufa. Usishangae haya mambo, usishangae. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hufai kusema salala mpaka hali hiyo. Kuna wengine huwapeka haswa wake zao, nenda bwana, kwani itakuwa nini? Usishangae, niwe ni kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na akuhifadhie wako. Lakini hili ni tukio limetajwa ndani ya hadithi sahihi. Inna mraati, mke wangu, la taruddu yada lamisin, akinyoshewa mkono, yani hamrudishi mkono atakaye kumshika.
Twenzetu, twenzetu. Mtume amwambia talliqha, muache huyo hafai, sema inni uhibbuha, ninampenda. Utakuta upande wa pili pia hivyo hivyo, mke ashtaki, mume wangu malaya, mume wangu wapenda wanawake, mume wangu nimemfumania, basi siketi naye, lakini nampenda. Sasa fanye nini? Sasa ulikuwa unataka ushauri gani? Siku zote unaposhauriwa na mwanamke au na mwanamume, muulize vitu viwili vya msingi. Swala la kwanza, vipi mapenzi yako juu yake yeye? Swala la pili, wafaidika nini katika hii ndoa? Hivi vitu viwili vya msingi. Unajua, wakati wa matatizo hufai kuangalia kuna baba kuna mama. Uloolewa ni wewe na ulooa ni wewe. Hakuna aoao kwa ajili, hata kama uliozeshwa, lakini mwishowe unayepata faida ni nani? Henda babako na mamako wameoana, hata ile raha ya ndoa, ile starehe ya ndoa hawaipati ilivyo, lakini wewe wapata zaidi kushinda wao, waenjoy zaidi kushinda wao. Si kila alozaa ameenjoy kwenye starehe ya ndoa. Kwenye ndoa kwani kuna mambo mingi, kule kuzaa ndio jambo la mwisho lile, lakini kuna mambo mengi, kuna suna nyingi kabla yake. Wengine wao wajua kuswali faradhi tu basi ameswali adhuhuri kwisha. Kuna kablia, kuna baadia, na kwenye sunna waweza kufanya mambo mengi, kwa sababu swala ya sunna utaswali peke yako, na Mtume asema mtu akiswali peke yake arefushe atakavyo, lakini ukiswali faradhi swali kwa kipimo. Sasa kwenye ndoa ni muhimu sana kutunga maslahi yako ya mapenzi na benefits unazozipata. Akiniacha nitakaa wapi? Sina kwetu, kwetu wenyewe mmefukuzwa. Sasa vumilia, sasa utafanyaje? Lakini wakati unapoona jambo haswa la uzinzi, nalo siku hizi kuna na hatari ya maradhi, utaweza kukuletea na maradhi, nasallallahu salamata wal afya. Sasa kuna na tuelewe, usishangae mwanamke, kuna wanaume namna hiyo. Mwanamke akimpigia ito, yeye atampigia yote mawili. Sasa kuna wewe umeingia kwenye safari mwenyewe, ndio safari yako vizuri, kwa nia nzuri, kwa malengo mazuri, lakini ukapambana na hoyo. Udu, umeona raha kukuona kitambo hatuyaonana. Kweli tumepoteana kitambo tangu zama hizo, kuanzia kwenye mwaka gani tumemaliza skuli? Haya, mkamaliza skuli mkataka tena msome tena pamoja. Nasallallahu salama wal afya. Mungu atakuhifadhi udu wangu. Ukatoka kwenye timing. Sasa nini hukumu ya mtu kama huyu? Alikuwa yuwasafiri safari, na usishangae saa nyingine safari yenyewe mwenda umra. Kuna watu enda umra, pengine hija kule kule Mina, wakatongozana, wakishuka tu, hawatongozani kufanya maovu, yani wakaoana huko huko. Mtu alitoka hana nia, lakini akamsikia mwendani wake labda, bwana ukenda nini sinisahau kuniombea na mimi Mungu nikuombe nini na mimi mpate mume. Haina haja kuombwa, shakubaliwa hiyo. Kuna watu wakiambiwa tu niombea na mimi Mungu ampate mume, au ule mwambia niombea na mimi Mungu mpate mke wa pili, ndo mimi niko tayari. Sasa huku sikutongozana, huku kutakana. Sasa la samaha Allah, wewe wasafiri safari ya halali, lakini ukapambana na kidudu mtu akakubadilisha ile safari ikawa ni ya haramu. Nini hukumu yake? Huyu afaa kukusuru. Ni kama manake sisi tutaangalia asili. Asili safari yake ilikuwa ya nini? Asili safari yake ilikuwa ya nini? Ya halali. Yale maasia yamekuja kwa juu. Wewe umesafiri safari yako ya kawaida, ukifika kule kuna harusi, Kasema awacha nende harusini, na harusi zenyewe ni hizi siku hizi, kukiwa hakuna hili kuna lile. Umekwenda harusini, harusi na maasia, je, utakusuru? Naam, utakusuru. Kwa nini? Kwa sababu asli yako wewe hukutoka kwa ajili ya kuja kwenye hilo jambo, hili jambo limekuja kwa juu. Lakini tusijidanganye, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu sirra wa akhfa. Seme mi bwana, yani tena waaga watu bwana, mimi nenda kumtembelea rafiki yangu Lamu, mimi nenda kutembelea mama Lamu. Hili ndio lililoko wazi, lakini moyoni kuna na lingine, Lamu plus, nenda kumtembelea mama plus, na ule nitamuona, nasikia na nasikia ameshawachwa. Umeona? Siku hizi kuna simu sikia nini plus, nini plus, Basi na wewe mama plus, au na mwanamke hivyo hivyo, nenda kumtembelea fulani plus. Mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba aitwa asin bisafari fi safari, ni mtu aloanza safari yake nzuri, lakini baada yake akasema sendi tena huko, ndo mmeshapata koo, nenda zangu raha mustarehe, nitatukua hoteli, sitaki tena kuonekana. Huyu wa pili hakuigeuza ile safari kwa nia masia, alifanya masia ndani ya udu uko wapi wewe? Mtu wa kwanza alisafiri lengo lake masia. Mtu wa pili alisafiri lengo lake ni sawa sawa, hana nia ya masia, lakini akaasi ndani ya safari, hajabadilisha nia. Nia yake ni ile ile, mimi nataka kumwangalia mama. Nia yake ni ile ile, mimi nataka kusikiliza mashindano ya Qur'ani. Nia yake ni ile, yani nia yake bado ni njema, lakini akakosea ndani ya safari. Tuko mtu wa tatu ni mtu amesafiri kwa nia nzuri, lakini baadaye akaibadilisha ile nia. Ilikuwa sendi tena kwa kusikiliza musabaka, kumbe kile chombo kiko huko, ndio nacho hoteli nilie pare. Umeona? Yani amebadilisha nini? Ambadilisha nia. Ule mfumo uliokuweko ulikuwa enda kutafuta kazi, kisha sitaki tena cha kazi, mwanzo ngoja mfanye kazi hii. Umeona? Ilikuwa nia yake nzuri. Endao kuna semina, kisha ameshabadilisha, sitaki tena semina, hata nikajivinjari tena. Kusa nyingine watu hutumia na maneno mabaya. Wajua jamanini, hii dini ni hatari kufanya dhihaka katika dini, ni hatari kufanya dhihaka katika dini. Mfano wa kufanya dhihaka, mawaidha gani nayo? Choka na mawaidha naye saa zote mawaidha mawaidha, hawana la kunena, hawana la kusema. Wewe wajua Mwenyezi Mungu asemaje? Sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabuha ashqa. Mbaya ndo hukataa mawaidha, na huyu mbaya Mungu akasema alladhi yasla naral kubra. Hatari, usidharau jambo katika dini, ni hatari sana. Usifanye dhihaka na dini. Sangine mtu utamsikia tu ukimwambia bwana, hebu jistiri, hebu jifinike basi hizo nyele. Nanyi bwana, kuna nini? Kwani nikitoka wazi ndo nini? Mmezidi mikwazo yenu. Tuateni tu sasa. Faida ya nywele zangu kuwasinga nini? Faida ya kwenda saluni nini? Wate nionekane na makeup yangu iko vipi? Subhanallah. Sasa mtu alisafiri kwa lengo zuri, lakini kwenye safari yake akaibadilisha lengo, akabadilisha mpangilio, ikawa ni mpangilio wa maasia. Huyu hukumu yake ni kama yule wa kwanza. Wa kwanza tulisema hukumu yake ni nini? Anapotubia, anaporudi kwa Mwenyezi Mungu, anapoacha lile alilokuwa amelikusudia baadaye, hapo ndipo inapoanza safari yake. Ikiwa masafa yatosheleza atakusuru, masafa hayatoshelezi khalas, hana kukusuru. Sharti nyingine, Kaunu safari ligharadhin sahihi, iwe ile safari ni kwa malengo yalokuwa sawa. Tumesema malengo hata kama ni kwenda tu kuangalia mji, enda kuangalia hii Lamu, nasikia Lamu iko vipi, nasikia sijui Mariakani iko kama Amerika, nasikia, yani kwenda kuangalia ule mji tu tosha, ni malengo. Kaunu safari hii marhalataini, lazima ile safari yako iwe ni marhala mawili. Tumesema kilomita 82. Kadhalika mujawazatul baladi, uwe ushatoka kwenye mji. Hufai kuanza kukusuru uwe uko ndani ya mji. Ukisha kutoka. Tukasema sehemu nzuri ya kupigia mfano ni hii, ni Mombasa Town, wanahitaji CBD. Mombasa Town ndio sehemu nzuri ya kupiga mfano, kwa sababu ukitoka upande wa kwenda Tanzania huku ni wapi? Feri. Ile feri tu, ile feri ikiapuka, unajua kuepuka? Yaani ile feri sitakuwa upande huu, ikiondoka tu ndani ya feri waweza kukusuru, kwa sababu tayari wewe ushaitoka Mombasa. Nachukua kaida hii kabisa. Sehemu yoyote ukiwa wewe umeambiwa ndio umeutoka mji, sehemu hiyo ukirudi hapo unaweza kukusuru. Tumesema upande wa kwenda Malindi ni kuvuka wapi? Bridge. Ina maana waweza ukatoka Malindi ukifika Swalihina pale ukakusuru, kisha ndo ukaingia Mombasa. Tukasema sehemu za kwenda Nairobi ni kuvuka wapi? Kibarani. Ukisha kuvuka tu ile Kibarani si Mombasa. Yahi, atana na mambo ya kaunti. Mimi kuelezea sharia. Ukivuka, sijasema kikaunti si Mombasa, Mombasa kikaunti hata Nairobi ukitaka itie, shauri yako. Sisi unena huzungumza sharia. Ukivuka Kibarani, lau wewe mathalan saa nyingine wenda zako Nairobi na ndege, utaona kuna watu kwambia ngoja tufike Nairobi. Ufike Nairobi gani wewe? Airport hii haiko Mombasa. Swali hapa hapa airport kusuru. Na ukitoka kule ukifika airport simama uswali ukusuru. Umenifahamu vizuri? Safari yani lazima kukusuru iwe ni nje ya ule mji ambao wewe wasafiri. Kwetu Lamu huwezi kupiga mfano kama Mombasa, kwa sababu ndani ya kisiwa cha Lamu, unajua kisiwa cha Mombasa hakuna kitu kingine, ni Mombasa tu. Lakini kisiwa cha Lamu kuna Lamu, kuna Shela, kuna Matondoni, kuna Kipungani. Na tuna nafasi bado hata miji 10 tuweza kuweka. Lakini Mombasa hawana tena nafasi. Wao sio wapate nafasi ya makaburi. Makaburi imekuwa kwa mtu juu ya mtu. Hawataki kutoa ardhi, kila watakao wataka kujenga majumba tu. Kuna na kuzikwa jamanini, mtazikwa wapi? Sasa Mombasa ndio sehemu nzuri ya kupigia mfano. Likoni ni ukivuka tu, yani hujafika ule upande wa pili, wewe hesabiwa ushatoka Mombasa. Huku ukitoka hii biriji khalas, huko Mombasa. Huku ukivuka Kibarani ile biriji pale khalas, yani pale kwenye mabendera pale si Mombasa. Kimpangilio wa swala si Mombasa, sijasema kimpangilio wa kaunti. Yani ukifika pale wewe la ukaeka gari kando ukasimama utakuswali mwenyewe, ya Allah swali kusuru. Muhimu wendapi? Mimi nenda sehemu masafa zaidi ya 70, 82. Ama ni safari fupi. Safari fupi tumesema waweza kuchanganya swala safari fupi, lakini 4 4. Mathalan wataka kumpeleka mtu, wenda kumpeleka mtu airport adhuhuri, naondoka hapa saa 6 adhuhuri uko zako airport, swali adhuhuri na swali na alasiri, ukirudi mwenyewe siku hiyo ilalie bukhair wa 50 fi qarari makin, kwa sababu uko nje ya Mombasa. Sawa, tumefahamu hapa vizuri. Safari fupi tulisema yafaa kujumuisha, lakini si kukusuru. Safari ndefu ndo yafaa kujumuisha na kukusuru. Mwenyezi Mungu.